Okay, basi hii hapa tena ikiwa ni episode ya 7 mashine ya kazi hapa. Wanaita The Invisible Spy. Mike ni Jos D huyu hapa, nikizidi kupa burudani zaidi na zaidi, mashine inazidi kutaradadi, inazidi kusonga mbele namna hiyo. Mashine ya kazi hapa wanaita Invisible Spy. Usipime kabisa, wala usibonyeze kidude, tunazidi kukimbiza mzee. Ni mdogo mdogo, ado ado, ni mwendo wa kinyonga, hatunaga wenge na mtu. Yes, tunapiga kazi. Wewe piga kazi, acha majungu. Au sio? Majungu acha nyumbani kwenu. Wewe piga kazi. Alafu na mtoto wa kiume uaga ajisifiagi. Subiria usifiwe. Kwa hiyo pambana na hali yako. Wewe piga kazi unavyoweza, maisha yazidi kusonga mbele. Achana kufuatilia mambo ya watu. Ya watu yaache, utawaweza. Mashine ya kazi hii hapa nita Invisible Spy. Mike ni Jos D hapa Homeboys Family, nikizidi kupa burudani zaidi na zaidi. Basi ilikuwa saa 2 dakika 57, jamaa alikuwa akiwahi namna hiyo kwa upande wa pili. Bwana Somong akimwona bibi wanaita Celia. Je, bibi Celia atamkuta au inakuwa vipi?
路在哪？分尸路在哪？
Alimwambia yule mtu, nielekeze chumba ambacho binti yupo. Alimwelekeza namna hiyo. Jamaa anakuja mkuku mkuku, kuja kumwahi dada yake. Ni dada yake ila pia ni mpenzi wake. Kwa mara ya pili nilichokuweza kuambiaga. Maana ni mtu ambaye alikuwa naye akiwa mdogo, angali akiwa mdogo kabisa. Jamaa anacheki hivi, wezi amini. Alimuuliza yule mtu, wewe niambie, uko hapo mwili ambao uliotoa muda huu? Asema uko upande wa pili. Jamaa anawahi chap chap, kwenda kumcheki dada yake au mpenzi wake. Aisee, patamu hapa. Jamaa anasubiria matime yatakapofika, binti itakuwa baraka imekwisha. Yaani anamkausha kausha mazima. Jamaa ndo anawahi namna hiyo. Unataka kubonyeza button, alimpa ngumi moja pembeni. La anasuma kayasbi chep chep fenta kili mwanauni akamtoa mama Sanganga Aisha Maswaga. Akimcheki hivi binti bado anahema huyu. Bado binti anaishi. Inabidi atafute sehemu popote penye hewa. Maana kundani hewa ni nzito sana. Kabidi avunje pale kioo. Akavunja kioo pale, hewa ikaingia, hewa nzuri. Bibi akapata hewa safi ya oxygen. Jamaa sasa akafikiria atafanya nini? Mpaka muda huu binti bado hajanyanyuka, hajaamka. Inakuwa vipi? Atafanya nini sasa? Binti bado hajanyanyuka namna hiyo. Bibi anamuita Celia. Ni binti ambaye jamaa anampenda sana binti huyu. Wamekuwa naye angali akiwa mdogo sana.
喂，还不行啊？
Anasema inakuwa vipi? Je, ni kweli umekufa au vipi? Binti kama vile amezimia kabisa mazima yani. Sijui ni amekufa au vipi.
我叫人工呼吸了。
Siwezi kuona unaondoka katika hali kama hii. Jamaa kivyovyote anataka kumpiga busu binti, amwekee pumzi, amwongezee hewa. Anajaribu hivyo hivyo kama itawezekana. Nataka kumpiga busu, ghafla binti akanyanyuka. Jamaa akaona aibu. Ah, basi
没事就好。
nilikuwa najaribu kukusaidia bwana, kukuongezea hewa. Basi akamnyanyua bibi anamuita Celia. Akicheka katika mkono wa binti, binti ana pete ya uchumba hii. Jamaa kumbuka waga alizinguana na huyu binti, unajua tena. Bibi ana pete ya uchumba hii.
想，
Vipi? Kila kitu kiko vizuri? Anasema nadhani kila kitu kiko bomba.
你怎么会在这儿？
Lakini muda gani umefika huu? Ni muda gani ambao umefika sasa hivi? Anasema si muda mrefu ndio nilifika maeneo hapa. Nikaona ulikuwa kuna hali mbaya sana. Ikabidi nikusaidie wewe.
知道我
Inamaanisha walikuwa wanataka kuniua au vipi? Anasema ndivyo. Njia pekee mimi nimefika katika on time, muda ambao ni pekee wa kukusaidia wewe. Kwa hiyo ndio jukumu langu, nimeweza kukusaidia. Binti alimuuliza mshikaji, wewe ulikuwa magereza wewe? Jamaa anasema yeye kuhusu.
大学的时候，
Basi hamna shida.
那个，
Nashukuru kwa hivyo. Hata mimi naona niko vizuri sana. Nimekuja on time, nimekuja muda mwafaka. Maana ningekuta stage muda mwafaka, basi na wewe sasa hivi habari yako ingekwisha yani.
你越狱了。
Lakini umeondoka lini magereza wewe?
昨天
按照刑期，你应该
Wewe bado hukumu wako haijaisha. Anasema wewe kuhusu wewe.
减轻了，不行吗？
Wewe angalia, mimi nimekusaidia wewe.
哎，
Hainusu ni mimi ni askari. Anasema najua ni wewe ni askari. Hata mimi pia ni askari eti.
Kwa hiyo unanichukulia mimi mhalifu au nini? Au vipi?
2年前可是我当然记。
Basi hamna shida. Wote kama utaendelea kuwa mhalifu basi utakuwa tu mhalifu. Lazima uchukuliwe hatua ya kisheria. Kama utakuwa mhalifu basi kivyovyote vile, haitajalisha kama ni mhalifu au nini. Basi upande wa pili huku mzee wa kazi huyu hapa. Kumbuka mzee wa kazi ndiye ambaye jamaa alikuwa anataka kaende naye bwana Samong. Lakini Samong akawa ameenda kumsaidia dada yake. Na kisheria haitajiki hivyo. Kumbuka alipewa mission maalum kwa ajili ya kumfuatilia mzee. Maana huyu mzee ni mtajiri mmoja mkubwa sana. Leo mzee naye ndo anaachiwa namna hiyo huru. Kwanza mzee akachoma fegi hiyo. Hiyo ni siga hiyo. Lakini anakumbuka kijana ambaye alimsaidia yupo wapi? Ni kijana pekee ambaye amemsaidia yeye. Na alikuwa anahitaji kijana huyu awe karibu na yeye. Basi baada ya hapo mzee akaingia kwenye gari namna hiyo. Ni mfanyabiashara mkubwa sana wa madawa ya kulevya, ikiwemo pia na silaha. Basi baada ya muda mzee anaondoka zake namna hiyo. Lakini dogo amefanya mistake ambayo ni kubwa sana. Anaenda kumcheki yule mtu ambaye jamaa alimzimisha, kumwangalia, sio yule mhalifu. Sio huyu mhalifu binti alikuwa anamtarajia. Anasema huyu mtu sio mwenyewe.
不是他，
Huyu sio yule mwenyewe ambaye alikuwa anamtarajia ambaye ameniteka mimi. Sio huyu hapa. Mimi namkumbuka huyu mtu jinsi alivyo.
穆凶手
Anasema mtu alikuwa ni mchoma fegi mmoja mzuri sana. Wala alikuwa fanani na huyu mtu.
袭击
Inaonekana kama mtu huyo ameshaweza kuondoka muda si mrefu.
海豚，
ICPO 负责转移的犯人，
Anasema ni mtu ambaye anatufuatilia sana sisi ICPO. Basi bibie anasema katika ile kabati ambalo kulikuwa kuna ule mwili wa yule mtu ambaye alikufa. Jamaa akacheki hapa, akaiona sindano yenyewe ndio hii hapa.
收到一张照片，
Inaonekana mtu huyu alimdanganya binti kwa kwamba huyu ndio yule mtu ambaye pekee binti alikuwa akimtafuta.
一段视
Alidanganya, alifanya ndio yule marehemu, lakini alikuwa sio marehemu. Marehemu mwenyewe ndio huyu hapa alikuwa kufa. Unaona mambo? Ndio maana nakwambia kuwa makini sana katika movie kama hii hapa. Kwa hiyo nitakuelekeza, nitakuelewesha kile kinachojiri.
性格
Kwa hiyo ndio shaka mda wangu. Anasema nadhani mambo yote yako vizuri.
你审我干嘛？
Alimtaka binti awe makini sana katika hili. Inaonekana mhalifu amekwisha kuondoka.
我真的，
Ni mhalifu ambaye alikuwa akimtafuta kwa muda mrefu, ambaye huyu ndo alihusika na kifo cha jamaa.
当时我在探监室，
Sema namkumbuka huyu mtu kama sura yake ilivyokuwa unaniambia sura yake ana macho madogo. Wasema ndio ndo huyo. Anasema ni huyu ndo aleta uhalifu hapa.
干什么？
Nini mheshimiwa? Anasema katika huyu mtu ameleta uhalifu. Mkamateni huyu. Hamwezi mkamata mtu huyu.
国际刑警，
Huyu ndo mtu pekee ambaye amenisaidia mimi hapa.
在警察局。
Wewe mkamateni huyu. Ghafla waliingia askari. Wakampa binti saluti.
来的正好，
Wewe vipi na inakuwa vipi si?
人意图谋杀这。
Huyo ndo amemkamata ambaye alikuwa anataka kumfanyia binti uhaini, yaani kumwangamiza binti. Inawezekana jamaa ameingia hapa pasina ruhusa ya mtu yoyote yule? Inawezekanaje? Basi kumbuka ni episode ya 7 nazidi kustaradadi, nazidi kusonga mbele namna hiyo.
白老大垮了，是你，
Anasema unafikiria katika biashara yangu mimi sitaki upuuzi wote ule. Sitaki kuona upuuzi unajitokeza katika hili.
我以为你
Hili biashara ambayo nimekwisha kuifanya miaka 10 kisha za kupita.
娘了，你这么
Namna mtu yote anagundua biashara zangu ambazo nazozifanya. Kumbuka mzee anaye kampuni yake kubwa sana. Ni kampuni ya madawa ikiwemo
夏天
天
上次白老大
kuna biashara ambazo anazifanya, biashara za smuggling, drug, silaha.
总得
Anasema nadhani binti huyu ndio mtu pekee ambaye anatajika awekewe umakini zaidi.
失手，
Alimtaka mheshimiwa asiogope katika hili.
他的一些，
Nadhani kazi hii nitaifanya pasina shaka yote.
点了，不要拍。
Wewe unaniambia upuuzi gani huu? Je, nikigundulika kwamba mimi nafanya biashara kama hizi?
我有啊。
Aambia hamna mtu yote atagundua. Hamna mtu yote atagundua biashara yetu tunazoifanya sisi hapa.
你跟夏天的私人恩怨，
Basi nahitaji kazi hii iweze kufanyika kwa namna moja au nyingine.
利你
Sihitaji kuona upuuzi wote unajitokeza katika hili.
他要查
Sihitaji kuona mambo ya kijinga yanayojitokeza katika hili. Na endapo itajitokeza upuuzi kama huu, basi wewe majukumu haya yote utakamata wewe. Kwa hiyo majukumu yote nimekuachia mimi kuifanya mission hii hapa. Mzee, kumbuka kuna na director mmoja ambaye anamjua sana, anamwamini director.
老板，天 可大，这
Bila anasema hivi hamna shida. Nadhani mambo yote yako vizuri na kila kitu kimewekwa katika utaratibu ambao ni mzuri.
呀，
Anasema hilo nalijua.
大事
Na mimi waga biashara yangu naipenda na naijali sana.
Ndio maana kila wakati sitaji kuona mtu yote anagundua biashara mimi naifanya.
这个机会可等了很久了。
那您说，张丽会按照我们的
Basi sekretari wake alimtaka mzee huyu asiogope.
仨
Ina maana hao wote wanafahamiana na siri zao wameziweka ni siri sirini, hakuna mtu hawa yote anajua siri zao.
没有
Na basi upande wa pili katika kituo cha polisi, kumbuka bwana Samong amekwisha kufanya upuuzi ambaye ni mkubwa sana. Jamaa aliletewa picha hii ya yule mhalifu. Huyu jamaa anaonekana yuko Bangkok.
你们抓的那个人，确实是火葬场的焚尸员。
Basi mheshimiwa anasema hivi, nadhani ni kesi kubwa ambayo imekwisha kupatikana.
对尸体吞的
Kuna baadhi ya watu ambao huku ni immigration, sehemu ambapo
我说过，凶手。
张警官，
hii ni uhamiaji, kituo cha uhamiaji.
我们啊，偷偷不记。
Anasema nadhani mambo yote yako vizuri, kila kitu kiko fresh, lakini hivi kuhusiana na watu ambao wanazidi kufa katika nchi yetu sisi, hivi kuhusiana na uhalifu kama huu hapa, Binti alimtaka mheshimiwa atulie, ina maana kila kitu atakifanya. Basi kuna Royal Thai Police, yani kwa Thailand. Mnaona mambo? Ni kituo cha immigration, kituo cha uhamiaji.
Sorry，
Anasema nadhani mambo yote yako vizuri.
马上来曼谷。
Ama muda mrefu sijakuona. Asema ndio, mimi nilitekwa, lakini mtu pekee ambaye alinisaidia ni Bwana Samon.
都见过，至少这样。
Ndio mtu pekee ambaye alinisaidia mimi hapa. Anasema nafahamu picha ya mtu.
是他，
Huyu mtu namfahamu. Jamani, anakumbuka hiyo picha. Anasema wewe hiyo picha ya mtu namfahamu. Mtu huyo alikuja kituo cha polisi pale akampa jamaa taarifa za kuhusiana na binti bibi anamuita Celia. Basi aenda kutana na mheshimiwa namna hiyo.
你跟我上。
Wewe mpuuzi umefanya nini huku?
张丽，
Kitu ambacho kimekuleta maeneo hapa.
等候命令，车在那边，
OK。
Basi jamaa anataka binti atoke pembeni ili aongee na mshikaji.
上车吧。
Hebu ingia kwenye gari, tuongee. Bibi akaenda upande wake.
你疯了！
Anasema mpuuzi.
又
Ujinga gani umefanya ujinga wa kipuuzi? Wewe unaenda katika mission nyingine afu unaenda unafanya mission nyingine za kipuuzi ambazo hazieleweki. Wewe ni mtu namna gani? Mimi nikwambia mfuatilie yule mhalifu yuko kule kituo cha polisi muda si mrefu ameachiwa. Anasema singeweza kumfuatilia. Usingeweza kumfuatilia sababu gani? Ati mission pekee nilokupa ni mission hiyo ya kumfuatilia mtu kwa karibu. Anasema haiwezekani. Mimi nikiweza kuona kwa dada yangu ametekwa, mimi ningefanyaje? Nikaona dada yangu anakufa. Nikaona mpango karibu anakufa. Hiyo sio mission ambayo utajika uifanye mpuzi. Unajika uifanye mission ile ambayo kutuma mimi hali. Ukafuata mission kumsaidia dada yako. Anasema ndio dada yangu mimi namjali. Ni mpenzi wangu karibu namjali sana.
其实我越狱也不仅是，如果那家
Anasema samahani kwa hilo, lakini singeweza kufanya hivyo.
有多少人来，
Oh, unajua kwa nini nimefanya kitu kama hichi?
我必须行动。
Nimeweza kumsaidia binti, maana binti alikuwa katika hatari kubwa sana.
花了带出去的人抓回去。
Lakini usingefuata hivyo, lazima ungefuata amri ambayo kushaweza kukupa hapo awali. Jamaa alifanya mistake kubwa, lakini kumla mkota hakuweza kusaidia.
那可能
Ina maana pia amemsaidia mtu ambaye ni wa pembeni na wa karibu kwa wao.
处理的，
Ina maana singemsaidia binti, basi binti angekwisha kufa muda mrefu sana.
派人来，我根本就上不了飞机。不过你怎么会有凶手的？
Anasema kuhusiana na hiyo kazi, alimuonesha picha huyo mtu. Anasema huyu mtu ni mtu ambaye anafanya matukio makubwa sana.
好吧，张丽去火葬场之前也说到过，
Anasema mpaka sasa muda huu mtu huyu hajapatikana.
我们会知
Itabidi watu wamfuatilie mtu huyu kuweza kuona anapatikana, anaiko katika mikono ya sheria.
认为吗？
Anasema leo jukumu usiogope, itabidi tufuatilie kwa namna moja nyingine kuweza kuona mtu huyu anaweza kukamatwa muda si mrefu.
这个案子，先生NCP 心理顾问的，
Maana mtu ambaye aendelea kufanya uhalifu mkubwa sana huko mtaani, na serikali inamtafuta mtu huyu kwa udi na uvumba.
既然已经这样了，我能怎么样？
Anasema lazima tufuatilie na kuweza kupata nyendo au hatua za huyu mhalifu, maana ni mhalifu ambaye ni hatari sana.
越狱，为IC 有卧底这么干？
Itajika mtu huyu apatikane, au amekufa au yupo hai, kwa gharama yote ile lazima mtu huyu akamatwe.
这是在堵我的。
别以为我不知道你的小算盘，
Anasema jukumu hilo ni jukumu ambalo nimekwishaanza kukupa, ni jukumu kubwa sana.
张丽的关 系就可以。
Na kumbuka watu hawa wanatumia kodi.
Yaani kazi zao wanazitumia, yaani kazi zao wanafanya, mauaji ambao wanafanya watu ni mauaji ya kikatili na ni mauaji ya akili kubwa sana ambayo wanafanya. Kwa hiyo inabidi umakini sana katika hili.
日去入地
Basi kumbuka ilikuwa ni episode ya 7 katika mashine bomba hii hapa. Waita Invisible Spy. Episode ya 7 inaishia hapa. Episode ya 8 iko mbali, tunaunganisha.
人间里最
Ni mwendo mateka mikono juu. Tunazidi kuwakimbiza mambanga. Au sio?
还没亲口说爱，颜色却像在要我去窥探。